إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Anasema Allah azza wa jalla, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haukufika muda bado kwa wale ambao wanaoamini, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, zikanyenyekea nyoyo zao kwa utajo wa Allah, wama nazala min alhaqi, na kile kinachoteremka katika haki, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao, faqala alaihim al-amad, ukarefuka kwa wao muda, faqasat qulubuhum, zikasusua zikapiga kutu nyoyo zao, faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, na wengi katika wao wakawa ni watu waovu. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir, ama ana lilmu'minina an takhsha qulubuhum li dhikrillah, hivi bado haukufika muda kwa waumini nyoyo zao kunyenyekea kwa utajo wa Allah, ay talinu inda dhikri, ikawa nyoyo hizo zinalainika wakati wa kutajwa Allah, inda dhikrillah, wakati wa kutajwa Allah, wal mau'idha, na wakati wa mau'idha, wa samai Qur'an, na pale wanapoisikia Qur'an, fatafhamuhu wa tanqadu lahu, nyoyo zikafahamu maneno ya Allah azza wa jalla na yakayafata maneno hayo, watasma'u lahu, na yakawa yanayasikia maneno hayo, watuti'u, na kuwa moyo nyoyo hizo zinayatii maneno hayo. Ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla wajtahidu fi islahi qulubikum, enyi waja wa Allah, mwogopeni Allah azza wa jalla na pambaneni na jitahidini, pambaneni katika kuzitengeza nyoyo zenu. Fa inna salaha alqalb huwa salahu aljasad, kwa sababu kutengemaa kwa moyo, moyo ukasilihi, moyo ukawa mzuri, ndiyo mwili wa mwanadamu unatengemaa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu aliposema, ala wa inna fil jasadi mudghatan, tambueni Katika mwili kuna kiungo, kipande cha damu, idha saluhat, kinapotengamaa kipande hicho, saluha aljasadu kullu, mwili wote unatengamaa. Wa idha fasadat, na kinapofisidika kipande hicho, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote unafisidika. Ala wa hiya alqalb, tambueni kipande chenyewe ni moyo. Alqalbu ni moyo. Fa inna alqalba, ibadallah, huwa mahallu nadhari llahi azza wa jalla min alibadi, kwa kuwa moyo, enyi waja wa Allah, ndiyo sehemu ambayo Allah huwatazamia waja wake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyotaja Imam Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah azza wa jalla hatizami sura zenu, nani mzuri, nani mbaya, nani mweupe, nani mweusi, nani mrefu, nani mfupi. La yanzuru ila suwarikum, Allah hatazami sura zenu, wala amwalikum, wala hatazami mali zenu, mwingi wa mali na mpungufu wake. Allah azza wa jalla hatazami jambo hilo, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah azza wa jalla anatazama katika nyoyo zenu na matendo yenu mnayoyafanya. Wallah, ibadallah, enyi waja wa Allah, idha salaha qalbu abdi, unapotengamaa moyo wa mja, wa idha salima qalbu abdi, na unaposalimika moyo wa mja kutokana na machafu, kutokana na mabaya, kutokana na shirki, kutokana na bid'a, kutokana na yale ambayo yamo katika amradhi qulub, maradhi ya moyo, faqad faza wa aflaha, mtu wa moyo huo atakuwa amefanikiwa na ameingia katika sehemu nzuri mno. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, yawma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mtu hatomnufaisha mali yake wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atamwendea Allah azza wa jalla na moyo umesalimika, umesalimika min amradhi shubuhati wa shahawati, umesalimika na maradhi yenye kutatiza yakawafanya watu wafanye mambo ya bid'a kudhani kwamba ni ibada mbele ya Allah atalipwa, na ukatatizika na ukasalimika moyo huo min al-amradhi shahawati, maradhi ya matamanio, maasi, maovu, mambo ya zinaa, waliwati na mambo ya na mukhatarati, mambo ya mukhadarati, ya malevi na vinginevyo. Moyo ukasalimika na mambo hayo, faqad faza sahibuhu wa aflaha inda Allah azza wa jalla, mtu wake amefanikiwa na amefaulu mbele ya Allah azza wa jalla. Wa amma man laqiya Allah biqalbin marid, ama yule ambaye atakayekutana na Allah azza wa jalla na moyo wenye maradhi, anasema Allah azza wa jalla kuhusiana na nyoyo hizo, anasema fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marad wa lahum adhabun alimun bima kanu yaktubun, katika nyoyo zao kuna maradhi na Allah akawazidishia maradhi, wana adhabu yenye kuumiza kwa kule kusema kwao uongo. Faman laqiya Allah azza wa jalla biqalbin marid, atakayekutana na Allah azza wa jalla na moyo wenye maradhi, maradhi machafu, faqad khaba wa khasira wa halaka, mtu huyo amekula hasara na ameangamia katika maisha ya akhera, kwa kuwa hatofanikiwa na hatakuwa na manufaa katika siku ya hisabu, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekutana na Allah azza wa jalla na moyo salim. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ibadallah, man laqiya Allah azza wa jalla biqalbin marid qad khaba wa khasira wa halak, atakayekutana na Allah azza wa jalla na moyo wenye maradhi, mtu huyo ameangamia na kula hasara. Na katika moyo uliosalimika mbele ya Allah azza wa jalla, ulioepukana na maradhi, ni moyo wenye ikhlas, ukampwekesha moyo huo Mola wake mlezi aliyemuumba katika kila sehemu ya moyo wake, katika biashara zake, katika miamala yake, katika ndoa yake, Katika mambo yake ya kijamii, akawa mja anamuelekea Allah azza wa jalla, akawa shida zake zote anazielekeza kwa Allah azza wa jalla. Hadha qalbun salim, huu ndio moyo uliosalimika mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, hunaka amradhu kathira lilqulub, kuna maradhi mengi mengi sana ya nyoyo. Nyoyo zimejaa husda, nyoyo zimejaa uchafu wa shirki, nyoyo zimejaa gomvi, nyoyo zimejaa chuki, nyoyo zimejaa bughdha. Lakini kuna maradhi ambayo min akhtari al-amrad, ni katika maradhi ya hatari mno kuliko maradhi yote. Moyo ukiwa umetahiniwa na maradhi hayo, moyo huo uko katika hali iliyokuwa mbaya sana. Nao ni ugonjwa wa qaswatul qulub, nyoyo kusua, na ikawa nyoyo hiyo imekosa mazingatio. Kuja kwake katika huu ulimwengu ikawa hauna nafasi moyo huo wa kumtaja Allah, wala hauna nafasi ya kujielekeza kwa Allah. Uko katika mbio ya kuchuma yale yaliyoko katika dunia, iwe halali au haramu, iwe kwa njia za shirki au katika njia za ghishi na khadaa na ulaghai. Qaswatul qulub, nyoyo kula kuwa zimesusua, hazina hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla, haziathiriki na maneno ya Allah azza wa jalla. Wanasema maulama, wa min akbar alamat, na miongoni mwa alama kubwa za qaswatul qulub ni nyoyo kuwa zimesusua na zimekufa, hazina hofu ya kumwogopa Allah. Adam al-intifa' bikitabillahi azza wa jalla wa adam at-ta'athur bilqur'an wa qawari'ihi, ni moyo ukawa hauna tena sehemu ya kunufaika na maneno ya Allah azza wa jalla. Kadhalika hauna sehemu tena ya kunufaika moyo huo na vile vitisho vilivyokuja ndani ya kitabu cha Allah azza wa jalla. Akawa Muislamu anazisoma aya za riba, uzito wake, madhara yake, hali ambayo atakuwa nayo mtu wake, lakini bado akawa yataata biriba fi tijarati wa fi amwalihi, anachukua riba katika biashara zake na mali zake. Ikawa moyo huo umekufa, hauathiriki na aya zote zilizokuja kutaja hadhari ya mja kumshirikisha Allah na kwamba mtu huyo atabakia motoni milele na watu hataingia katika pepo ya Allah, makazi yake yatakuwa motoni. Ikawa mja anaenda kwa waganga na washirikina, wapiga ramli na viwale, wala moyo wake hauathiriki juu ya yale machafu anayoyafanya. Ikawa mja anajua uharamu wa zinaa, uharamu wa liwati na yeye kufanana na hayo, ikawa moyo wake unayajua haya, hauathiriki tena katika kuogopa wala kuwaidhika juu ya yale yaliyokuja katika magombezo na makatazo ya zinaa na liwati na mfano wa hayo. Ikawa moyo wa mja unachuma vya haramu, khadaa, ghishi, udanganyifu, uongo katika miamala yake na katika miamala ya biashara zake, lakini mtu wake akawa hasiogopi aya zilizokuja juu ya kulikataza jambo hilo na majanga atakayoyapata mtu wake katika maisha ya akhera. Huu ni moyo wa mtu ambaye aliyekuwa amekufa katika kuwaidhika nayo, na hii ndio aya tuliyosoma mwanzo, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, hivi bado haijafika muda kwa wale ambao walioamini nyoyo zao zikawa zinamuogopa Allah azza wa jalla, wama nazala min alhaqi, na kile kilichoteremka katika haki, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao, fatala alaihim al-amad, muda umerefuka. Muislamu anajua haramu wa zina, Muislamu anajua haramu wa riba, Muislamu anajua haramu wa kumshirikisha Allah azza wa jalla, anajua haramu wa uongo katika biashara, lakini ikawa huu ndio utaratibu wa maisha yake, na anakuja katika sehemu za kheri, anasali, anasikiliza mauidha, anasikiliza maneno ya kheri, lakini moyo hauathiriki tena. Hii ni sifa mbaya, sifa mbaya ambayo Allah azza wa jalla amewataja kuwa nayo sifa hii makafiri. Wa idha ma unzilat alaihim, na inapoteremshwa kwa wao, amtaja katika sura Tauba, kisha akasema fa amma alladhina amanu fazadatuhum Imanan wa hum yastabshirun, ama wale ambao walioamini maneno ya Allah yanawazidishia imani wakiwa na bishara. Wa ama alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun, ama wale ambao waliokuwa katika nyoyo zao kuna maradhi, haya maneno ya Allah wanaposomewa, hiyo haramu wa riba, hiyo haramu wa shirki, hiyo haramu wa maasi, hiyo haramu wa kutoa chunga wake zao na watoto wao wakatembea ovyo mabarabarani, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, hizo aya zinawazidishia najis katika najisi zao, wamatu wa hum kafirun, na wanakufa hali ya kuwa ni makafiri, wamemkufuru Allah azza wa jalla. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, kuwa unasikia maneno ya Allah, kuwa unasikiliza mauidha, kisha moyo wako hauathiriki, upo katika dhambi ile ile, upo katika maasi yale yale, ikawa moyo hauna nafasi kushtuka juu ya yale ambayo unayofanya. Umemdhulumu huyu leo, kesho unapanga mdhulumu yule, huna athari na huna wasiwasi katika nafsi yako, wala kurudi nyuma katika yale uliyofanya, unaendelea. Atahadhari Muislamu nafsi yake kuwa katika hali hii, kwa sababu hii ni sifa ya makafiri. Wamatu wa hum kafirun, na wakafa hali ya kuwa ni makafiri. Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih qamisa Zinjibar. Allahumma aslih, Allahumma aslih bi rahmatika arhamar rahimin. Qumu ila salat.